Mimi sio mzee, mimi ni kijana. Baba yako pia hapa afui dafu. Sawa sawa. Ya basi. Wewe Mange. Mange. Mimi nakupenda bwana. Kia Mungu. MZEE Mcheche. Vipi bwana? Salamu alaykum bwana Sheikh.
Ulikuwa unafanya nini hapa?
Mimi nilikuwa kutafuta wewe. Nimekuja hapa nyumbani kwako nimeambiwa haupo.
Na nishakwambiaje kuja kwangu mimi nikiwa sipo?
Sawa, lakini sasa mimi ningejuaje kama wewe haupo bila kuja hapa?
Sehemu ambayo mimi na wewe tunapokutana upajui.
Sasa mzee, mimi bwana nimekuja hapa kukuulizia nikaambiwa umetoka. Sawa? Na ndio maana niko naongea na binti yako.
Na ulikuwa unaongea nini na binti yangu? Maana alivyoniona tu amekimbia. Nishakwambiaje? Unijui?
Ngoja.
Unijui?
Subiri, subiri mzee.
Subiri.
Mcheche, Mcheche. Mcheche. Tulia. Tulia. Sawa.
Nitulie nini?
Ngoja basi kwanza. Calm down.
Yaani kama ni simba umechezea nini? Nini vile umechezea za simba?
Sharubu, sharubu.
Nini?
Sharubu.
Ehe, yaani kama ni simba umechezea sharubu zake. Yaani leo umemshika simba sehemu mbaya sana.
Subiri kwa basi.
Nakwambia.
Mzee, tulia basi mzee wangu. Kwa mimi kuja hapa nimefanya makosa.
Nishakataza tayari.
Sawa, hutaki?
Nishakwambia sitaki uje kwangu mimi nikiwa sipo. Sababu ya kunikuta unapajua. Unapajua kabisa. Sasa leo subiri.
Ngoja kwanza, subiri basi mzee wangu. Ngoja basi. Sema basi samahani, nimekosea. Nimekosea. Muda mwingine nikija hapa nitakuwa nakupigia simu.
Sasa sikia, yaani kuanzia leo ujamaa mimi na wewe sitaki. Unakufa hapa hapa sababu hutaki kunielewa. Na kuanzia leo hapa kwangu waone kama nini? Nini vile?
Kituo cha polisi.
Nini?
Kituo cha polisi.
Kama kituo cha polisi.
Sawa, basi haina shida kama, lakini sio vizuri mzee Mcheche. Hii kosa ndogo sana hili.
Sitaki, nishakataa.
Kosa ndogo lakini hili.
Nishakataa tayari.
Kuona nikataa sio manake. Kuona nikataa sio manake.
Yaani inabidi mimi na wewe tuwe kama maji na nini?
Na moto.
Nini?
Na moto. Sawa, basi haina shida lakini mzee, makosa niliyofanya pale makosa madogo tu, haiwezi kufanya mimi na wewe tukao mbali kiasi hicho.
Kwa binti yangu. Kwa binti yangu. Una akili kweli? Ondoka. Sikuangalie, ondoka, sikuangalie, ondoka. Ondoka, sikuangalie. Bado upo. Bado upo. Toka. Ala.
Na Mchuzi vipi?
Mama, mama.
Tatizo nini?
Sawa, lakini shida nini kwani? Kwani shida nini?
Ha?
Mimi nimekosea nini? Labda niseme kitu kimoja. Mimi labda nimekosea nini? Yaani kosa dogo tu ndio kufanya mimi na
Nimesema vipi? Mbona unaongea peke yako?
Mama, mama, mama. Mama. Yaani sijategemea kama mama. Mimi sijategemea kabisa hata siku moja. Yaani kosa ndogo kabisa ni. Lakini yule rafiki yangu mimi. Kwa nini nikatae? Kwa nini nipige? Mimi nimekosea nini?
Bwana we, utajua mwenyewe.
Mama. Mimi najua wewe ufahamu. Mimi najua wewe hujui kinachoendelea kuhusu mimi.
Si umenielewa? Mtajua na wewe na huyo huko.
Sasa lakini mbona uniulize au kwa sababu mimi
Bwana we.
Mimi nasema hivi, siwezi kubali ile jambo litokee. Sawa? Yule mimi ni mzee wangu wa muda mrefu sana na ameshauri vitu vingi sana. Mimi ile jambo nitalimaliza mwenyewe.
Nenda ndani huko.
Sawa.
Utajua mwenyewe.
Mkude! We Mkude! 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 We Mkude! Mkude! We
Vipi?
Dada, naomba nisikilize. Ninavyokuambia sasa hivi hakuna kupoteza muda. Mkude yupo kwanza?
Mkude hayupo.
Hayupo. Dada, baba yenu ninavyokuambia sasa hivi mimi hapa kwa macho yangu nimemuona kalewa chakali kajikojolea. Huwezi amini kama Mkude hayupo dadangu, usipoteze muda. Maana watu wamesimama, magari yamejaa, yani wana yeye tu ndio yuko pale.
Mkude hayupo, niambie jirani, sikuelewi. Niambie kwa makini jirani, sikuelewi.
Sasa hivi tupoteze muda. Unielewe sasa hivi kuna nini? Twende dada, twende tukimbie kamwai babako kule.
Vipi baba?
Ah.
Ah?
Salama.
Mbona una mawazo?
Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Kwa nini nikatae mimi? Eh? Mama, in short ni kwamba unajua kuna kipindi fulani nilikwambia kwamba nina mzee mmoja ni rafiki yangu sana.
Ndio baba.
Unakumbuka lakini?
Nakumbuka.
Sio nakumbuka.
Nakumbuka babangu.
Mama, yule mzee amenikataa na kuchinjia baharini. Ananiambia kwamba kuanzia leo mimi na yeye urafiki ndo basi. Sasa yule ni mzee ambaye nikiwa naye anashauri vitu vizuri sana. Umeelewa sijui? Ananiambia mwanangu fanya hichi, hichi acha, hichi kichukue, hichi kiache. Sasa inakuja mimi nikatae ghafla. Kwa nini lakini sasa? Au mimi nimekosea nini? Nimekosea mimi nini?
Sasa wewe kama umemkosea mzee wako, takiwa uende ukamwombe msamaha, atakusamehe. Sasa unapokaa hapo na mawazo, unawaza nini bila kwenda kumwomba msamaha, na wakati huo ni mzee wako?
Hapana. Hapana mama, unajua si jambo rahisi kama unavyofikiria wewe. Sawa, yule mzee kwa jinsi alivyonikimbiza pale nyumbani kwake ni kwamba yani sidhani kama baba akienda kumwomba msamaha atakubali. Maana ana hasira kubwa sana. Na sijui amepata na kitu gani. Ana fimbo yake moja hiyo imekaa hivi. Amenipiga sana. Kwenye makalio. Amenipiga sana fimbo.
Nimesema hivi, wewe yule ni mzee wako, nenda ukamwombe msamaha.
Ndio.
Kuna kitu wewe umemfanya, hawezi kukupiga na fimbo hivi hivi bila kumfanya kitu. Sio kweli mwanangu, maana wewe nakujua.
Sawa.
Oh.
Lakini mama, mimi sijafanya kitu.
Shauri yako.
Si unanifahamu mwanao. Mimi sina makuu na mtu. Sawa. Hivi mimi mzee kama yule nimfanye kitu gani? Sijafanyia kitu. Ila yeye amekuja pale, mimi nimeenda kwake kumuulizia. Nimemuulizia pale nyumbani kwake, akaja yeye pale na hasira, sijui alikuwa na hasira gani, mwisho wa siku amenipiga fimbo, ameniambia kwanza leo mimi na yeye urafiki basi, kwa nifanye mambo yangu na yeye afanye mambo yake. Sasa mimi inaniuma mama, inaniuma, inakuwaje mpaka nafikia ndoto anaongea vitu kama hivyo mama?
Akupiga hivi hivi na fimbo usipomfanya kitu, wewe kuna kitu umemfanya. Kwa hiyo nenda kamwombe msamaha mzee wako, atakukubalia.
Okay, sawa basi haina shida. Anaweza akanikubalia au sio eh? Basi asante kwa ushauri wako mama.
Nenda mwana, kamwombe msamaha.
Asante. Lakini huyu bado hajarudi toka alivyoondoka huko.
Bado.
Eh? Sasa akirudi hapa mwambie akae hapa hapa.
Ndio.
Ameondoka na mwanangu.
Sasa muache nani hapa? Mimi napika pika. Akija kuungua.
Mama, kama atarudi mwambie asitoke hapa. Na akitoka mimi nitadili na wewe.
Sawa baba. Sawa baba.
Si unanifahamu vizuri?
Hamna shida.
Haina shida mama.
Baba, baba, amka. Baba, baba, baba yangu huyu. Baba, amka. Baba, baba, babangu. Babangu.
Unakakaa njiani utagongwa. Twende huko.
Twende nini? Tunalewa tu tuelekee. Nitakuwa kwa barabarani mimi. Unaona hapo? Taratibu dada, mpeleke taratibu. Tangulia.
Mama! Mama!
Nitakufa mimi, nitakufa. Haya, namkalisha hapo.
Twende tukamweke pale kwenye kiti.
Dada. Pale, twende.
Ni baba yangu huyu. Kila siku mkiona.
Taratibu. Mweke taratibu. Haya.
Baba.
Baba, nimechoka. Hii ni mara ya tatu baba. Unafanya vitu vya kijinga, vitu vya kipumbavu wakati wewe ni mtu mzima. Baba umenichosha, ndio maana hata kaka Mkude kaondoka kwa sababu ya ujinga wako baba. Baba utafanya hivi hadi lini baba, na wakati wewe ni umeshakuwa mtu mzima? Baba unanichosha. Jirani, ongea naye mzee mwenzio. Ananichosha mimi akili yangu.
Na nakuchosha kweli. Yaani mpaka jinsi tulivyomleta hapa. Hoi taabani. Na angekuwa Mkude, si angemtia hata makofi huyu. Sasa ushauri wangu, naomba nisikilize. Mimi ni jirani yako, nimefanya jukumu la kumchukua huyu kumleta hapa. Sawa? Sasa ninachokushauri wewe, ili vitu hivi visisumbuke sumbuke, sio umeelewa? Huyu ni kumtoa hapa, ni kumpeleka kijijini. Sio umeelewa? Hivi vitu vidogo vidogo hivi vinakuwa visiwepo, kama hivyo anavyojikojolea hivi.
Uliloongea jirani yangu ni kweli. Huyu anabidi aende kijijini. Akale mawese yamkae kichwani.
Nini? Sabato!